Nani amejifunza jambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu ambaye ameokoka, wacha nikwambie jambo moja. Kuna kitu ambaye inaitwa kuanguka. Kuanguka. Kuanguka inamaanisha kutoka katika mwelekeo wa Mungu. Umeanguka. Tunasema fulani ameanguka wokovu. Baada ya mali pale kuna kitu ambayo inaitwa toba. Unatubu. Toba inakurudisha katika muunganiko kiungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama Mkristo utakaa katika maisha ya kuanguka na kutubu kila siku. Nimeanguka, nimetubu. Nimeanguka, nimetubu. Surely. Nauliza swali. Kama Mkristo ambaye anasema kwamba yeye anamjua Mungu, utaishi katika hayo maisha? Unastahili kuishi katika hayo maisha?
La.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko na toba, baada ya toba tuko na utakatifu. Unaanguka, unatubu, basi unakuwa mtakatifu. Sasa katika kiwango cha tatu ndio kuna mahali tatizo iko. Kudumisha utakatifu imekuwa ni changamoto kwa Mkristo. Sasa anabaki katika ile hali ya ameanguka, ametubu, ni mtakatifu.
Amen.
Tena naanza, ameanguka, ametubu, ni mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mkristo hatufai kuishi katika hayo maisha, bali baada ya kutubu tunafaa tutembee na utakatifu, katika utakatifu.
Amen.
Sasa tunaanza kusonga katika utakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiburi haiwezi ruhusu Mkristo akae katika yale maisha. Kiburi. Mkristo ambaye ameokoka anajua maandiko, amejua anaweza fanya kila kitu. Hata kama ameanguka bado kiburi inamfuata tu pale chini. Bado kiburi iko naye pale chini. Hapo ndo mahali kanisa inaangukia. Even if you will fall, don't allow pride to overcome you. Praise Jesus.
Amen.
Lazima ukubali, repent, alafu rudi katika njia za Mungu. Nilipata youth fulani mahali akaambia mchungaji wake ya kwamba, you know, Pastor so and so, wewe huwezi niongoza, huwezi nirekebisha katika makosa yangu. I said what? Nataka kuona huyo mwanarika, kwa sababu tayari ameanguka, ako pale chini, kiburi bado inamwandama tu, hataki akaweze kuamuka, lakini yuko kanisani. Kama kanisa la hapa Kayole, tunaanza na nyumbani itutengeneze, ndio tukaweze kuhubiria watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusiposaidika katika injili ambayo tunahubiri, let me repeat it again, hakuna haja kuhubiria mataifa,
Amina.
hakuna. Kwa hivyo sisi wenyewe lazima tuangalie umuhimu wa ile kitu ambayo tumebeba, gharama yake, tunaitunza kwa njia gani? Ama tunaitunza katika njia ya kiburi? Ama sisi ni wale watu ambao Biblia inaeleza kwamba wanatembea lakini hawana uungu ndani mwao, wanajiongoza na dhamira. Biblia imesema hapa wanajiongoza na instinct, dhamira. Ikisema left, dhamira ikisema left, now it's left. Now it's not about the Holy Spirit, but it's about the instinct. We cannot walk on that path as a church. Praise Jesus.
Amen.
Kwa hivyo tuwe watu ambao tunatubu. Baada ya kutubu tunaingia katika utakatifu. Sasa tunakubali kutembea katika utakatifu. Bila hiyo kuanguka na kuanguka mpaka dakika ya mwisho, ni kuzimu tu. Alafu tunakuwa kanisa ambayo inaweza pokea mafundisho. Unapofundishwa unachukua. Nisifundishe hapa na unaanza kuniangalia unasema, hawa ni watu wa 90s, sisi ni watu wa 70s. Tunafaa tufundishwe na mababu. Yet the Holy Spirit is the one ministering to you. Lakini uko na ile kiburi, umeshaanguka, kiburi bado imekufuata mpaka chini mahali umeanguka. So we need to check on ourselves as a church of God. Kama sitasikia mtu mkubwa akiongea, basi hata mdogo sitamsikiza, hata rika yangu sitamsikiza, kwa sababu I'll be grading everyone kulingana na venye yako. Sitakuwa namuona Mungu, bali nitakuwa naona binadamu. Basi nitakuwa najiongoza na dhamira yangu na akili yangu. Hapo hakuna Roho Mtakatifu. So we need to correct from there as a church of God, ili tukaweze kukua katika nafasi ya kuabudu chini ya ibada moja. One worship, one worship must start among ourselves here as a church. Sisi venye tuko hapa lazima tuwe katika nia moja. Baada ya hapo, tunapohubiria dunia mzima ya kwamba lazima tuwe na ibada moja, hiyo ujumbe inakuwa na nguvu na inatenda kazi. Lakini tukiwa kuna hali ya utofauti na mgawanyiko na kiburi na kila aina ya masengenyo na vikundi venye mwalimu amefundisha hapa, alafu nikisimama hapa nasema kwamba we are under one worship. Hey, I'm lying to myself. Na hata wewe mwenyewe umejua kwamba nadanganya, ni venye tu huwezi niambia, but you know. So wacha turudi katika njia ambayo inastahili, ili tukaweze kuabudu Mungu katika roho na katika kweli. Tusiabudu Mungu katika dhamira zetu, katika kiburi ya kuanguka na kuamuka na kuanguka na kuamuka. Afadhali tuuze mahindi choma kando ya barabara, tutaingia na 100 kwa nyumba, itakuwa ni afadhali. So nadhani umepokea ujumbe, na mimi ujumbe ikiniingia, I can dwell on it kwa muda mrefu sana. So I want to thank God for the service, for the teachings that we've been given, that He has given to us through the servant. And so for that word we've received, we want to thank God through worship. We want to worship the Lord as we continue to other levels in this service. In other words, I'm trying to welcome praise and worship team in English.